Nitapita na wewe, wewe nitapita na wewe, wewe nitapita na wewe. Mimi my friend naitwa Fire, nitapita na wewe, nitapita na wewe. Fire si fire, noma si noma.
Happy New Week mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka tena zaidi huko Mbeere North, ikiwa imebakia siku tatu tu tuelekee kwa by election ambayo itakuwa inafanyika sehemu tofauti tofauti hapa nchini Kenya. Upande wa Mbeere North, mtazamaji wangu, Rigathi GACHAGUA anazidi kumkonsesha Deputy President Kithure Kindiki usingizi huko Mbeere North. In fact, jana hata walifanya campaign mpaka usiku, wakawasha mataa wakaendelea kufanya kampeni usiku, mtazamaji wangu. Lakini ukiangalia mtazamaji wangu vile Kithure Kindiki analalamika na analia, inaonyesha wazi kwamba mtazamaji wangu Rigathi GACHAGUA amemkalia mwingine.
Turenda kuigua atiri, wa Muthende, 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 gita. Wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, gita. Wa Muthende, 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 Kivoi. Wa Muthende, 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 wa Muthende. Kuaibisha. Rigathi GACHAGUA nitakuaibisha, wachana na mimi. Omba kura ya Karish, wewe wachana na mimi. Mimi sio mtu ya kucheza naye. Hey, yeah. Mimi nimekuja kuuza Wamuthende na nikubembeleza wananchi, na wasi mchague atupatie basari, na wasi mchague afuatilie barabara. Mimi sijakuja kulazimisha. Alafu nakuja na kimbelembele hapa na kierere. Wewe kwenda huko bwana na uachane na mimi. Wewe Goliathi, wewe Goliathi, wewe Goliathi, umetisha watu siku mingi, umetesa watu siku mingi, siku zako zimehesabika. Alhamisi tunakumalizia, na sisi ndio watu wa kusema siku hii, sio wewe. Wewe ulipewa kirauni au kutusaidia nayo. Ulipewa kirauni, hatukuona matunda yake. Huyu mtu mwingine ni nani huyo anakuja kuturingia hapa my friend? Wewe nitapita na wewe. Wewe nitapita na wewe. Wewe nitapita na wewe. Mimi my friend naitwa Fire. Nitapita na wewe. Nitapita na wewe. Fire si fire. Noma si noma. Wamuthende si Wamuthende.
So mtazamaji wangu, huyo ni Deputy President Professor Kithure Kindiki ambaye amecamp upande wa Mbeere North. Alisema kwamba hatatoka pale mpaka siku ambazo ama siku ambayo Wamuthende atatangazwa mshindi, lakini pia Rigathi GACHAGUA naye alisema kwamba atakuwa Mbeere North mpaka siku ambayo Karish ataweza kutangazwa mshindi wa Mbeere North. So mtazamaji wangu, kama kuna mahali ambapo kuna kinyang'anyiro ambao Wakenya wanaangalia kwa ukaribu sana waone vile mambo yataenda ni Mbeere North, kwa sababu nilikwambia kwamba hapo itakuwa ni William Ruto versus Rigathi GACHAGUA. Hapo ni wanaume wawili wanapambana. William Ruto kama atashindwa Mbeere North, basi atajua kwamba kweli Mlima Kenya ilienda. Kama William Samoei Ruto atashinda Mbeere North, basi atajua kwamba bado ana control Mlima Kenya na atakuwa na matumaini kwamba 2027 bado atapata kura upande wa Mlima Kenya. Kwa hivyo ndio maana unaona Rigathi GACHAGUA kwa upande wake anajaribu juu chini ku make sure kwamba William Ruto aweze akapata hiyo kiti, naye William Ruto anajaribu juu chini ku make sure kwamba Rigathi GACHAGUA aweze akapata hiyo kiti. In fact, Rigathi GACHAGUA alisema kwamba tayari William Ruto ametumia zaidi ya milioni 600 huko Mbeere North ili kuhakikisha kwamba wameweza kuwin hiyo kiti, mtazamaji wangu. Lakini nataka nikuoneshe kuna post nyingine ambayo nimeona ina trend sana katika mitandao ya kijamii ambayo ni kama ni opinion poll ambayo ilifanywa sijui na nani, lakini ilikuwa posted na Stephen Letoo kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, na naona ina trend sana, inaleta shida sana mtazamaji wangu katika mitandao ya kijamii. Watu wanamwattack Letoo, wanasema kwamba ni government project na mambo kama hayo. Ukiangalia kwa hapo kwa Letoo wanasema kwamba upande wa Mbeere North, mtazamaji wangu, ama wacha tuangalie tu yote kwa sababu ameleta hiyo ambayo election yote ambayo ilikuwa itafanyika. Kwa hivyo ukiangalia anasema Baringo by election poll inasema kwamba Vincent Chemtei wa UDA atakuwa anaongoza kwa asilimia 46% kwa sasa, anaongoza kwa asilimia 46% kulingana na hiyo opinion poll, na huyu mwingine wa NDP anamfuata kwa 43%. Ukiangalia Magarini by election inaonyesha kwamba Stanley Kenga anaongoza, candidate wa DCP anaongoza kwa asilimia 47%.
akifuatwa na Harrison Kombe wa ODM na 44%. Ukiangalia Kasipul inasema kwamba ule mtoto wake Kasipul ambaye anaitwa Were anaongoza na 52% ambaye ni wa ODM, na huyu mwingine Philip Aroko anafuata na 28%. Ukiangalia Narok County inasema kwamba Douglas Masikonde wa DCP anaongoza na 46% na anafuatwa na UDA na 17%. Lakini pia ukiangalia huko Purko by election inasema kwamba Amos Mpusia wa UDA anaongoza na 57% na huyu mwingine wa DCP anamfuata na 24%. Sasa kuna mahali ambapo kuna shida ni hizi mbili za mwisho, hapo kwa Mbeere North na hapo kwa Malaba. Mbeere North by election anasema kwamba Newton Kariuki ana wa DP anaongoza na 52% na Leo Wamuthende wa UDA anaongoza kwa 47%. Alafu pia huko Malaba anasema kwamba David Dagwa wa UDA anaongoza na 46% na Seth anafuata wa DAP na 44%. Unaona mtazamaji wangu, hii post yake mtazamaji wangu Stephen Leton, nimeona kwamba katika mitandao ya kijamii ina trend sana, watu wanaizungumzia sana, na ukiangalia sana sana hii opinion poll ya Malaba watu wameweza kuiangalia sana na watu wameweza kuizungumzia sana. Wengi wamesema kwamba hii ni propaganda, wengine wanasema kwamba hii sio kweli, wengine wanasema kwamba tuko ground na tunajua ile ambacho kinaendelea, tunajua kwamba DAP ndio itashinda huko Malaba na mambo mengi. Lakini pia ningependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu. Unajua hii ni opinion poll, haimaanishi kwamba ni poll ya ukweli. Hii ni ile tu opinion poll ambayo sometimes huwa sio ya ukweli, ambayo sometimes hata tume accuse Mizani Africa mara nyingi sana, tume accuse hata wakati wa 2022 election ulikuwa unaona kwamba wametangaza vitu tofauti na zile zilitokea. Hata walikuwa wanasema Raila Odinga ako mbali na mbali sana, lakini mwisho wa siku tukaja kupata kwamba William Samoei Ruto akiwa president. So hii haimaanishi kwamba kweli hivyo ndio mambo yatakavyokuwa, lakini inaonyesha tu kama watu wawili watatu wameulizwa, si watu wote wameulizwa, so isikutishe. So ngojeni tuangalie baada ya siku 3 itakuwa namna gani. Ni hayo tu kwa sasa. Kwa sasa, bye bye.